Okay, hii ni kwa wale ambao wanakuwa busy. Kuna hii program ambayo unaweza ukaitumia, hii inaitwa Meta Business Suite, inaitwa Business Suite. Hii hapa unaiclick, unaifungua hapo, inaonekana hivi. Baada ya hapo unaweza ukalogin na akaunti yako ya Instagram ama Facebook. Mfano mimi nimelogin kwa Instagram hapa, kwa hiyo naenda hapa kwenye tools, then naenda hapa kwenye planner. Baada ya kwenda kwenye planner nachagua sasa nataka kuposti labda ni siku gani na siku gani, na niletea hapa schedule ya wiki nzima. Labda nataka niposti matukio ya wiki nzima. Mfano nataka niposti siku ya kesho tarehe 16, naingia hapo na minya tarehe 16. Baada ya hapo naenda na minya create, nikisha minya create nachagua nataka kuposti, je, post yenyewe ya kawaida au reels au story. Mimi nachagua nataka kuposti story, then naenda. Baada ya hapo itanileta hapo kwenye story, then nachagua kitu nachotaka kukiposti ni kitu gani. Umeona, ikiniletea hivi nachagua labda nataka kuposti kwenye story haya mazoezi hapa hivyo, ikiyaleta nitaminya next. Baada ya hapo itaniambia hapa publish now. Ukiminya hapo publish now itajiposti sasa hivi, lakini hapa juu inanionyesha itajiposti Facebook na Instagram. Mimi naminya hapa schedule for later ili iniletee option sasa later ni siku gani unataka kupost, nachagua mimi tarehe 16. Baada ya hapo nachagua muda. Mimi napenda matukio yajiposti saa 1:30 asubuhi. Kwa hiyo nachagua hapo na minya okay, then na minya hii schedule. Baada ya hapo itaniambia itajiposti kesho muda wa saa 1:30. Na minya hapa schedule. Nikishaminya hapo schedule itanionyesha hapa kwamba itachukua muda kidogo kujiseti, lakini baada ya hapo ikishajiseti inakwambia story scheduled. Kwa hiyo inakuonyesha kabisa imeshajiseti ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo hii inakurahisishia wewe kama uko busy kuweza kufanya kazi zako nyingine, lakini matukio huko kwenye Instagram na Facebook yakiweza kuendelea kama kawaida. So tumia hii Business Suite.